Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ya Alhamis Oktoba 5, 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons wakiwa wenyeji katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya, wakiwaalika Simba Sports Club katika mchezo wa mzunguko wa 4 ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia timu hizi zinakwenda kukutana. Wanapokutana Simba na Tanzania Prisons, waga mechi inakuwa mechi tafu kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine Mbeya siku ya leo? Embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako katika mchezo huu unaufuatilia ukiwa wapi, na je, unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya wajelajela Prisons? Fahamu kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nafasi ya tatu, ambapo Simba wamecheza michezo mitatu na kushinda michezo yote, huku wakifunga magoli 9 na wao kuruhusu magoli mawili. Simba goal difference ni mabao 7 wakiwa na alama 9, na klabu ya soka Simba kama watafanikiwa kushinda mechi basi moja kwa moja watakwenda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Prisons ambayo inaburuza mkia, wapo katika nafasi ya mwisho wakiwa wamecheza mechi tatu, wamedraw mechi moja na kupoteza michezo miwili. Prisons amefunga magoli mawili huku yeye akiruhusu mabao 6. Prisons ana alama 1 na anaburuza mkia katika nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Fahamu kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zinaonyesha zimekutana mara 16. Katika mara 16 hizo ambazo Simba na Prisons wamekutana, basi klabu ya soka ya Simba Sports Club ndiyo klabu ambayo inaonekana kushinda mara nyingi kuliko mwenzake. Simba ameshinda mara 9 huku Prisons yeye akishinda mara 4 na sare ni michezo mitatu. Na mara ya mwisho kukutana katika msimu wa ligi kuu ya NBC, mchezo uliochezwa tarehe 30 ya mwezi wa 12 2022 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, klabu ya soka ya Simba iliweza kushinda bao 7-1 mbele ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo vilabu hivi vinakwenda kukutana, huku Prisons wakiwa na maumivu makali ya kufungwa bao 7-1 mbele ya Simba Sports Club katika msimu uliomalizika. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho Master Plan, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu mbele ya Prisons, ambapo tunashuhudia mfumo umeweza kubadilika na mfumo kwa sasa ni 4-2-3-1. Kwa upande wa golini ambaye atakwenda kuaminiwa katika mchezo huu, basi golikipa ambaye atakwenda kuaminiwa ni Hussein Abeli, golikipa mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo golikipa huyu ametokea KMC. Lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, huku namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh, huku namba 5 ni Kennedy Juma. Katika eneo la namba 6 atakwenda kuanza mwamba Sadio Kanouté, huku namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Katika eneo la viungo watatu wa juu, nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza, huku namba 10 ni Clatous Chota Chama, 11 ni Kibu Dennis. Na katika upande wa striker, mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni mchezaji Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi mbele ya wajelajela Prisons. Kwa kikosi hiki unaiona Simba ikishinda goli ngapi? Comment hapo eneo la comment na mimi nitakuja kusoma comment zako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.